Hili jambo limewekwa katika sheria ya Kiislamu. Lakini wakati huo huo watu wajue kwamba Iblisu lain ni haris katika kuzivunja ndoa. Anakwenda mbio sana Iblisi. Kwa hadithi ile ambayo akhrajahu Imam Muslim rahimahullah ta'ala fi sahihi min hadith Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba inna iblisa yad'u 'arshahu 'ala al-ma' thumma yab'athu sarayahu. Iblis huwa anaweka kiti chake juu ya maji, arshi yake, kisha utoa majeshi yake, vikosi kazi vile, uvituma kwenye mitaa, nendeni huko. Sasa akituma vile vikosi vyake, vinapokuja mmoja wao anasema ma taraktu fulanan hatta fa'ala kadha au sanaa kadha wa kadha, sikumwacha mtu fulani mpaka kafanya kadha wa kadha wa kadha. Anta ma sana'ta shay'a, kwa sababu yule aqrabuhum adnahum manzila, wa karibu wao kabisa wa daraja atatajwa. Thumma yajiu ahaduhum, kisha atakuja mmoja wao atasema nimefanya kadha wa kadha wa kadha, hujafanya kitu wewe. Akija mwingine amwambia ma taraktu fulanan hatta farraqtu bainahu wa baina ahli, sikumwacha mtu fulani mpaka nimemtenganisha baina yake na baina ahli yake. Anasema yudnihi minhu, atamkurubisha kwake. Thumma yaqulu lahu ni'ma anta, katika lafu nyingine anta anta, bora ya watu ni wewe, wewe ndio mwenyewe hasa ninayekutaka. Fayudnihi minhu. Al-A'mash yasema waqila, na imesema vile vile yaltazimuhu ay yadhumuhu, atamkumbatia kwa kitendo ulichokifanya cha ushujaa cha kuwatenganisha fulani bwana fulani na bibi fulani, ukaivunja ndoa yao. Jambo kubwa kabisa umelifanya wewe. Limadha? Kwa nini iwe suala la kuvunjwa ndoa ni jambo ambalo sheitani Iblisu laini analipongeza? Kwa sababu katika ndoa kama watu wameungwa, udugu umeungwa, ghaliban ndoa ikivunjika udugu unavunjika. Ndio pale utakuta mtu alikuwa akimheshimu baba mkwe wake au mama mkwe wake, atamvunjia heshima. Huyo baba mkwe au mama mkwe kama alikuwa akimpenda huyo kijana, atamchukia. Wataanza kurushiana maneno na kutuhumiana, kwanza una dini wewe, hamna dini nyinyi pia wewe, vitu kama hivyo. Kuna watu wana tabia hizo. Ndoa ikishavunjika balaa, watu wataanza kupelekana mahakamani, kudai hiki kudai kile, kwa sababu ndoa tumevunjika. Ibilisi ndio anataka hilo. Tujalie kwamba hakuna familia ndani yake, na kama kuna familia basi uovu unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu watoto tayari washatenganishwa na wazazi wao. Hakuna namna ile watalelewa na upande mmoja, ima watakuwa kwa mama au watakuwa kwa baba. Tayari familia imeyumba hapo, na hili ndilo analotaka Iblisi, kwa sababu sheria ya Kiislamu inachotaka hii familia ilelewe katika malezi ya sawasawa chini ya hananatul ubuwati wal umuma. Baba na mama watie pale nguvu zao na upendo wao kwa watoto wao, wawalee watoto wao. Sasa sheitani Iblisu lain amewatenganisha hawa. Alipowatenganisha, ndani yake tayari kumepatikana dhaifu katika malezi. Watoto wanakwenda huko kwa mama yao, pengine wakalelewa na babu, wakalelewa na nyanya yao, bibi yao huko, mwenyewe hata hajitambui maskini, watoto wamekuwa kama chokoraa. Au wakalelewa na baba huku, baba kaoa mke mwingine. Ghaliban na kina mama nao hawa wanakuwa hawana insafu, kwa sababu mtoto hakumzaa yeye, pengine huyu akawa ndio kibaraka cha nyumbani na kifanya kazi. Kitu kidogo cha tukanwa baba yake, mama yake na wengine na wajomba zake, kila siku matusi yeye, kwa sababu mama yake ni mwingine. Ghaliban kuna watu wamewaharibia watu maisha yao kwa namna hiyo, illa man rahimahumullah. Lakini asilimia kubwa sasa jambo lishaharibika hapa, wewe ubaki wahangaika, sasa huyu mke hawataki hawa watoto, acha nimpeleke kwa shangazi yao.
Wacha nimpelekee bibi yao nyanya yao huko, waharibu mambo yaharibika. Ukiangalia mwenyewe huwezi kuzunguka naye, utakuwa naye huku huku, itakuwaje sasa? Watoto wanasoma skuli, watoto wanasoma madrasa, nitazunguka nao mpaka wapi? Siwezi kukaa nyumbani. Jambo lazidi kuharibika. Lakini aliyetia utambi huu na aliyesokota utambi huu na kuushindilia ni Iblisi al-lain, kwa sababu yale malengo makuu yatavunjika kwa kuvunjika ndoa. Nikisema hivi haina maana kwamba sheria ya Kiislamu haijaruhusu watu kuachana. Imeruhusu. Imeruhusu na imeweka mipaka yake na taratibu zake. Sasa nataka kufikia ukomo kwa sababu mazungumzo haya ni marefu. Nikizungumza jambo la nikah ni jambo refu, lina mambo mengi, kuanzia huko mwanzo tulipoanzia mpaka katika nukta hii mpaka nukta nyingine. Kila moja ni maudhui ya peke yake. Kwa hiyo nataka kuhitimisha kwa kusema kwamba sisi tubaki katika mstari wa Allah Jalla wa Ala, tukiwa wa ukweli katika jambo tukalisimamia kisawasawa, tukawa mtanguliza Allah Jalla wa Ala katika kila namna ya kuendea. Pengine haya matatizo unayopata ulikosea pale mwanzo, usilaumu tu, pengine ulikosea wewe mwanzo ulipotaka kutafuta mke, nia yako haikuwa njema, ukufuata sunna na utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa fadhfar bidhati din, hukufuata wala hukufanya istikhara, uliingia tu kwa sababu ya mambo fulani. Sasa haya ndio yanayokukuta. Inawezekana hilo, kwa hiyo kuja ukatambua baadaye. Hivyo hivyo kwa upande wa wanawake na upande wa familia, familia mwanamke walishaambiwa, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu. Nyie hamkutazama hilo, mkaingia kwa sababu ya utashi wenu tu au kwa sababu ya mitazamo yenu tu. Sasa yanayowakuta sasa hivi ni jazaa ya yale ambayo mliyafanya huko nyuma. Hivyo hivyo wakati wa kuendea mambo katikati hapo mpaka jambo limekuwa, mpaka mmeamua kuishi, yote haya sababu kubwa ni kwamba mlifanya mukhalafa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Sasa kwa wale ambao ndio wanaingia sasa hili jambo, wanatakiwa wajitahidi sana kurekebisha, waweke mambo yao sawa sawa. Na wale wanaotaka kuingia basi wafahamu kwamba kuna sheria Allah Jalla wa Ala, na jambo la ndoa ni jambo kubwa kabisa, na ni katika mambo ya lazima ambayo sheria ya Kiislamu imetolea muongozo mzuri kabisa. Tusiukiuke muongozo huo. Leo sasa watu washakuwa na uelewa na washakuwa ni wazazi, wao ndio mababa, mababu, wao ndio waume. Alhamdulillah, kama uelewa huu upo, basi yasimamieni mambo haya katika mipaka yake, msiwaruhusu fasaka walfajara, watu waovu wasimamie mambo kama haya. Na wale wasioelewa katika wazazi na jamaa watakiwa waeleweshwe utaratibu na wapewe mauidha na dawa, waelewe. Usitaki kutoa mawaidha siku ya harusi kwamba kila kitu hapa hapa hakuna, kuna watu hawaelewi. Kuwa dai ya wewe mwenyewe katika nafsi yako na katika familia yako na jamaa zako, waeleweshe, jamani utaratibu kwa hivi, jamani utaratibu kwa hivi. Imba jambo hili la utaratibu, sheria taka hivi, hivi si sawa, hivi si sawa. Lakini katika utekelezaji pia utakana uwe madhubuti, usirudi nyuma. Watu wanaangalia una udhaifu kiasi gani. Ukishakuwa na dhaifu tu, خلاص jambo lako linaharibika. Na masala ya ndoa ni masala mepesi kabisa kwa mujibu wa mtazamo wa Kiislamu na katika namna ya kuiendea, lakini pia ni masala makubwa kabisa katika mtazamo huo huo wa Uislamu, kwa sababu lengo kuu ni kujenga nyumba ambayo itazalisha watu walio bora, watu ambao watakuwa wanamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika misingi ya sawasawa. Na hili ndio lengo la sheria ya Kiislamu, tahsilul masalih wa takmiluha wa ta'tilul mafasid wa taqliluha, kama wanavyoeleza ahlul ilmi alkibar katika wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa. Faluadhin muadhin, kisha taswali biidhnillah.
Tumemaliza jambo letu. Sallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Subhanak Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la.